Amesema. Nataka niwaambie ya kwamba tutawakamata na wengine wale wanatutisha, wale wanatisha maafisa wetu, hatutawakamata, tutawashughulikia. Nirudie, wale wakora wezi wa mifugo katika sehemu hii ya North Rift na Upper Eastern wameumiza Kenya kwa miaka mingi. Wamemwaga damu ya watu wengi wasio na hatia, ikiwemo maofisa wetu wa usalama, ikiwemo maofisa wetu wa NPRs, ikiwemo wananchi wa kawaida. Nataka niwaambie ya kwamba serikali inayoongozwa na William Ruto, mimi nikiwa waziri wake wa usalama wa nchi, tumeapa ya kwamba tutamaliza hii mambo ya ukora na mauaji milele na milele. Na mjue hii ni mwanzo tu. Wanaotaka kuendelea na ukora ni sawasawa waendelee. Tutakamata wale tutakamata, wale wengine ambao wamejihami na wanajaribu kututisha na silaha, hatutawakamata, tutawashughulikia. Nawaombea Mwenyezi Mungu, nawatakia baraka zake, naombea viongozi wenu, naombea officers wetu wa usalama ambao wako hapa, watu wote wa nia njema ambao wangetaka tumalize hii shida, wakiwemo wanahabari ambao wametuunga mkono kwa njia maalum. Mimi nataka niwahakikishia kwamba we are not removing our foot from the gas pedal. Hatutaachilia hii kazi mpaka imalizike. So msiseme ati waziri amekuja Longewan, sasa ameenda, vile tumezoea mambo ya zamani. Mimi niko hapa kila siku. Kama siko Longewan, niko Pura. Kama sio Pura, niko kona ile ingine. Kama sio, mpaka hii kitu iishe. Sijui kama tunaelewana. Sijui hii ni safari yangu ya 4 ama ya 5 hapa Samburu. Na bado. Wakati siko Samburu, niko Baringo. Kama sio Baringo, Turkana. Kama sio Turkana, West Pokot. West Pokot, Baringo. Namna hiyo, namna hiyo, mpaka tumalize hii shida na Mungu atatujalia. Nataka niseme ya kwamba kama nilivyosema, tuko hapa kupokea mifugo ambao wamerudishwa na vile vile kuna silaha ambazo zimerudishwa. Nataka nitangaze mpaka sasa katika eneo la Rift Valley Kaskazini ambapo tumetangaza operesheni, silaha zote ambazo zimerudishwa ni bunduki 148, na ile kaunti inaongoza katika kupeana bunduki ambazo zimekuwa mikononi mwa wananchi bila kibali ya serikali, Samburu County ndio iko number 1 kwa ile bunduki imerejeshwa. Katika Samburu County, kati ya bunduki 148 ambazo zimerudishwa, 96 zimerudishwa hapa kutoka hapa hapa Samburu. I therefore want to thank the people of Samburu for complying with the orders of the government of Kenya to surrender illegal firearms. 148 guns have been surrendered or recovered within the operation area in the 6 counties since the operation began. But out of the 148, 96 guns have been returned here in Samburu. And for that reason, we must make sure that the people of Samburu and the people of other places across the country continue to be safe. Maana ya kurudisha bunduki ni kwamba sisi serikali tutapeana bunduki yetu kwa NPR, na hapa tumepeana NPR 680 ambayo ni bunduki ambayo nimepeana hapa Samburu kwa NPR wetu hapa.
Na tutaendelea kujadiliana, tuhakikishe tuko na bunduki ya kutosha ya kulinda jamii ya hapa. Zile kaunti zingine nitatangaza vile wamefanya. Najua Turkana juzi walirudisha bunduki 20, lakini waongeze effort, wafuate mfano wa Samburu. Baringo wafuate mfano wa Samburu. Ile kaunti zingine Elgeyo Marakwet wafuate mfano wa Samburu. Na tunataka kuhakikishia watu wa Kenya ya kwamba kama vile nimeapa ya kwamba tutamaliza uhalifu na ugaidi, nataka pia kuapa ya kwamba bunduki yote ambayo iko mikononi mwa watu ambao hawakubaliwi kubeba bunduki tutaichukua, aidha kwa njia ya hiari ama kwa njia ya lazima. Every illegal firearm must be recovered voluntarily or by force. Hatuwezi kuwa na nchi kama hii ya kwamba uhalifu uko kila mahali, bunduki haramu kila mahali, mauaji asubuhi saa 6 jioni, mauaji Jumatatu, Jumanne, mauaji Januari, Disemba. Haiwezekani. It's just a matter of days. Hao watoto wetu watakuwa wanasoma vile kulikuwa na shida ya wizi wa mifugo na ugaidi. It will be part of our history. Na kwa sababu tumefika hapa, nataka nikomee hapo, niseme asante na nipongeze watu wa Longewan. Mifugo tutarudisha ile imebaki. Bunduki ile ilichukuliwa hapa ya NPR wetu tutarudisha, na tutahakikisha kwenda mbele hii mambo imeisha kabisa. Wakora tutashughulikia hao. Wakijaribu kuleta moto wakati tunataka kuwakamata, wakianza kututishatisha, tunapita na hao, tunawanyorosha na mtasikia habari. Mtasikia tu habari. Kama hamjasikia, mtasikia habari. Yes. Hakuna nchi ambayo ni nchi ya kisasa ambao mambo ya upumbavu kama haya inaendelea. There is no modern country in the world where this kind of stupidity goes on year on end.